Last money. Nikitoka Germany nilibeba €2000. Zile pesa nili earn kwa TikTok King. Naenda kusafishiwa nyota. Deno ametafuta room. Hapo nilikuwa hapo jirani ya nani ya Mwakio, hata karibu ni mroge huyo Mwakio. Nilikuwa nakaa hapo Bamburi Fisheries. Eh? Na nilikuwa natembea na buibui nisionekane juu mimi ni celeb. Kwa natembea na buibui nikienda kwa hoteli, nakula hivi, nakula hivi kwa hoteli juu mimi ni celeb. Celeb asijulikane. Eh? I suffered. Hey. Mko watu wangapi hapa? Si mnapenda udaku? I suffered. Imagine ile heat ya Mombasa. Wacha nilete buibui yangu, ndio hii story itabamba. Hii ndio buibui niliingia nayo pangoni. Hii hapa. Hawa waganga wanacheza na watu bana. Are they taking us for useless people who work hard for their money or what? Are you kidding me? Unakuja kunithreaten kwa live yangu ati niko na deni yako. Ulinitomba nikulipe? Ulinitolea nyege? Omar, vile we ni mfupi kama mbilikimu, unaweza kuninyegeza? Unaweza kuninyegeza mimi ati nikulipe? Jini alinitomba anilipe? Ulinipatia jini akanitomba nikulipe? Nataka muniue. Hawa waganga wa Mombasa wanacheza na mimi, hawajui mimi ni chizi fresh. Haya, I was walking like this in Mombasa 24 hours. Come rain, come sunshine. Mimi nilikuwa tu Amina, Amina all the way. Tunaenda beach. Na imagine that heat of Mombasa. You can't breathe literally. Hata afadhali tuko winter naweza breathe. Mombasa huwezi breathe na hizi vitu, mpaka nilikuwa nashtua watu. Watu walikuwa fikiri huyu ni jini, huyu ni binadamu. Alafu unajua Mombasa kuna mambo mengi. Waweza patana na mtu kumbe mguu ni za ng'ombe. Waweza patana na mtu kumbe mtu ako na ni mtu alikufa kitambo. Mombasa kuna maneno. Wengi wao ni wachawi, wanarogana. Haya. Sasa majini wakaniambia tumefika 1 million. Nikasema siwezi pata. Haya, wakasema sasa fanya hivi, leta 200, 200,000, ngamia ichinjwe ya kuleta nyota. Ngamia inatolewa kafara ikurudishie nyota. Guys, niliona ngamia kwa view sasa. After kutumia Omar 200,000 shillings, bado nangoja ngamia itolewe kafara to date. Omar bado anatoa ngamia kafara to date. Hata hajanionyesha ngamia ilinunuliwa. Niliambiwa ngamia inatoka Marsabit, itafika sijui after sijui when.
Alafu mababu wachinje, wapatie watu wa vijijini, wanirudishie nyota yangu. I am still waiting for ngamia itolewe kafara to date. Omar bado anachinja ngamia. Omar na babake Mzee Juma bado wanachinja kafara to date. Bado nangoja nyota yangu irudi. 200,000 gone. Aya. Sasa Deno akaniambia, I think wamechinja hiyo ngamia. Eh? Juu unaona ile holy place tulia, hiyo holy place ni pangoni. Hiyo holy place tulienda, niliona mguu za ngamia. Ni kama niliona mguu za ngamia, nikasema, is this a story book? Ama mimi ndio mjinga? Ama itakuwaje? Anyway, nikasema no problem, ngamia imechinjwa. I didn't see it. I didn't see any ngamia, but 200,000 gone. Haya. So, unajua siku yangu ya kurudi Germany inakaribia. I think nilikuwa nimebaki na 2 days or one day. So they were still strategizing how to con me again. Sasa tukapigiwa simu, kujeni saa 11 asubuhi. Mababu wanataka kuona madamu. Ni walikuwa wananiita madamu. Mababu wanataka kuona madamu. Aya. 5 in the morning, Nyako na Deno pikipiki ndrrrr, Shanzu ndrrrr, tumefika ndrrrr, tumefika, tumekaa hapo, tushaonge, tulikuwa tunaongea na nyungu, nyungu inatetemeka. Mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, umeingia, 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 karibu, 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 karibu. Nyungu inatetemeka hapo. Nyungu ikishatetemeka. But you know what I think? I think Omar alikuwa anaenda nje. Hii nyungu, guys, what I think, wameweka simu ndani ya hii nyungu. Wameweka nini? Katululu ndani ya hii nyungu. Mtu anatoka nje na simu, anaenda na change kule sauti. How the trick is working. Wana change nini? Sauti, Bluetooth, yeah. Something like that. It has to be Bluetooth. So we unafikiri unaongea na nini? Na Marwani, kumbe unaongea na binadamu mwenzako. Yani anaenda juu. How did I make up that? Tuliingia tu hivi, Omar akatoka. Omar akajifanya, oh, mimi narudi, akaenda.